Wakiwa wanatandika lugha za mbinguni usiku wa manane, Petro akiwa analindwa maaskari wanne wamemzunguka na wamempiga minyororo. Najua kuna watu wamekufunga minyororo kiuchumi, kuna watu wamekufunga minyororo kielimu, kuna watu wamekufunga minyororo usioe. Usijali, yuko Bwana aliye Mungu wa vita. Saa ile tena kuna walinzi pembeni wanamlinda. Najua wamekufunga na wameweka walinzi. Tena maandiko anasema kifungo cha tatu alikuwa ndani ya gereza na kuna geti la chuma ndani, lakini saa wakati watu wanapiga maombi kule ndani, neno la Bwana linasema ya kwamba malaika wa Bwana akashuka ndani ya gereza. Na mimi nataka niseme malaika wa Bwana atashuka kwenye gereza lako ndani ya hili wiki katika jina la Yesu aliye hai. Aliposhuka ndani ya gereza akamwambia Petro, amka. Alipomgonga Petro, maandiko anasema Petro alipoamka minyororo ikaachia mikono ya kwake. Baada ya minyororo kukatika, maandiko anasema Petro akainuka kwanza kuondoka. Walipofika kwenye geti la chuma, geti la chuma likaachia. Unatangaza geti lililofunga uchumi wako likaachie kwa jina la Yesu aliye hai. Geti lililofunga ndoa yako liachie kwa jina la Yesu aliye hai. Geti lililofunga uchumi wako liachie kwa jina la Yesu aliye hai. Geti lililofunga afya yako liachie kwa jina la Yesu aliye hai. Geti la ndani lilipofunguka, walipofika geti la chuma la nje, maandiko linasema ya kwamba likajifungua lenyewe na Petro akatoka nje. Malaika wa Bwana akamwongoza mpaka kwa wanafunzi wake. Alipogonga mlango, katoto kamoja kalikokuwa kanampenda pasta kakasema, halo ndugu za kwangu, unasikia sauti ya mchungaji Petro nje? Wakamwambia no, haiwezi kuwa, maana yuko gerezani. Yule mtoto akasema no, ninasikia sauti ya pasta nje. Walipotoka kutazama, ni Petro mwenyewe, hana minyororo mikononi, hana vazi la gerezani. Wakamuuliza ilikuwaje? Akasema na mimi nashangaa, hakuna askari aliyefungua mlango, hakuna askari aliyefungua pingu. Nilishangaa pingu zinaniachia, nilishangaa geti la chuma linaachia, nilishangaa geti la lango kuu linaachia. Wakasema bila shaka huyo ni Roho Mtakatifu alitembea. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, Roho Mtakatifu atembelee maisha yako. Waliokufunga wakuone ukiwa nje, ukiwa huru. Waliokuzuia waone unatembea mtaani tena. Waliozuia ndoa yako waone unatembea na Bwana wako pembeni. Waliokufilisi waone unatembea na Range, waone unatembea na V8, waone unatembea na Wish, waone unatembea na Prado. Nataka nikwambie yuko Mungu aliye hai. Waliojua wamekumaliza, yuko Yesu aliyefufuka. Atafufuka na uchumi wako, atafufuka na ndoa yako, atafufuka na huduma yako. Huduma iliyofungwa inakwenda kuenea Tanzania. Sema amina kubwa. Walishangaa kwa nini Petro aliwekwa gerezani. Petro aliwekwa gerezani kwa lengo la kwamba asihubiri, kwa lengo la kwamba umnyime uhuru. Na ndio maana kuna wakina Petro mahali hapa wana huduma zimezuiliwa hata Mwanza zijulikane, zimezuiliwa hata Mkolani zijulikane. Ninatangaza mwaka wa Bwana uliokubalika maishani mwako. Nenda ukastawi katika huduma, nenda ukastawi katika kazi, nenda ukastawi katika afya, kwa maana mlango umekwisha kufunguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Petro alipotoka ndipo alipohubiri injili zaidi.